Kisugu, nikukaribishe sana kwa ajili ya kuweza kupata exclusive interview na mwamba huyu hapa Kisugu. Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine tena Mwenyezi Mungu ametupa afya njema, ametupendelea, tumekutana tena na TV3. Ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kupendeza, kwa sababu lazima nizungumze ukweli kutoka moyoni mwangu. Najua kwamba mko wengi sana waandishi wa habari, lakini ninapokaa nyuma ya mic mbele ya kamera, watu wa TV3 mkiwa mnanihoji, huwa najisikia faraja sana, kwa sababu najua nia yenu, mazumuni yenu kuhakikisha kwamba watazamaji wa TV3 wanapata kile ambacho kinastahili kupata, hususan wana michezo.
Nasi tukwambie kama TV3 tunakupenda na tunakukubali sana.
Asante, na mimi niwashukuru sana, karibuni sana. Tumekutana kwa mara nyingine tena maeneo ya station katika katikati ya mji na katika mtaa wa kwanza ambao watoto wa mjini wanaishi ndio mtaa huu wa Samora. Kwa hiyo unapokuja katika huu mtaa, basi hakikisha kwamba nimeingia mtaa wa watoto wa mjini ili kuweza kupata mawili matatu katika michezo kinachoendelea.
Sasa kwa kuanza tu tuanzie na tumeona Simba wameanza uzinduzi kuelekea siku ya Simba Day. Tunasema ni siku kubwa kweli kweli kwa mashabiki wa Simba, wapenzi na wanachama. Walitangaza kuhusiana na tiketi, lakini kwa muda mchache tu zile tiketi za Platinum sold out. Nataka kwanza unigusie hapo. Hii nguvu inatoka wapi hasa?
Kuna mapenzi na kuna mahaba. Mashabiki wa Simba tumetoka katika hatua ya mapenzi tumekwenda kwenye mahaba. Na haya mahaba ndio ambayo yanasababisha tiketi za Platinum za 200,000 baada ya kutangazwa ndani ya nusu saa sold out. Leo hii mmeona kwa sababu sold out kwenye tiketi za 200,000 Platinum, lakini ni kuibie siri, nenda katafute watu wa N-card. Toka jana msemaji Ahmed Ali alivyotoa tangazo tiketi zimeanza kuuzwa. Nikwambie brother, bila kukuficha, 45% tiketi zimeshanunuliwa. Sisi tuna historia nzuri kwenye football kwenye nchi. Sisi tuna historia vizuri nzuri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ndio klabu ya kwanza kuweza kujaza mashabiki wengi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hii ukitaka kuthibitisha ubora wetu kuna namna mbili. Wa kwanza, sisi ndio mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Tuna tunzo ambayo ipo pale ofisini kwa ajili ya mashabiki bora barani Afrika. Lakini juzi shirikisho la soka mpira wa miguu Tanzania, kwa maana TFF, Tanzania Football Federation, wamethibitisha hilo. Wamesema baada ya ligi kuisha, klabu iliongoza kwa mapato kuliko klabu nyingine yoyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Simba Sports. Hii maana yake nini? Inaonyesha mahaba makubwa ya watu wa Simba juu ya timu yao. Kwa hiyo leo tiketi Platinum kuisha kwa dakika 40 ni jambo ambalo mimi nilitarajia, ni jambo ambalo mimi nilijua kabisa nini kinatokea katika hizo tiketi. Lakini niwaambie tu kupitia TV3, wana Simba waende wakachukue tiketi mapema, zinaliwa kama njugu.
Na hapo hapo unafikiri kufikia paka tarehe 3 siku yenyewe kubwa kwa mashabiki wa Simba, unaona utafika muda gani tiketi za zimeisha kabisa kabla ya kufika pale? Yaani labda matarajio yako wewe unatamani mpaka muda gani tiketi hizo kabisa zimeisha zote, mzunguko kila pahala?
Mwaka jana tunakwenda kwenye tamasha la Simba Day, ticket sold out siku mbili kabla ya mchezo. Niwahakikishie wana Simba mwaka huu, kwa namna sajili ambayo Simba walifanya mwaka huu, kwa namna wana Simba walivyokuwa na hamu kwenda kuwaona maplayer wao, tiketi zinaisha kabla ya siku 5 ya mchezo. Tiketi zinaisha kabla ya siku 5 ya mchezo. Mimi mwenyewe leo, watu wamenijia zaidi ya 15 asubuhi saa 12 wanahitaji tiketi. Nimewaelekeza, wameingia kwenye mtandao na wamenunua nini? Tiketi. Kwa hiyo natarajia tiketi za Simba kuisha kuelekea katika mechi ya Simba Day kabla ya siku 5, sold out. Na kesho tunapokwenda kufanya uzinduzi wetu kuelekea Simba Week, maana yake tutaondoka na treni SGR, tunaelekea wapi? Mikumi. Tuna dhamira mbili au tatu. Dhamira ya kwanza kwenda kuonyesha Watanzania kwamba Simba tuna jambo letu ndani ya wiki hii. Lakini dhamira ya pili kwenda kuonyesha vivutio vya utalii vilivyokuwa ndani ya nchi. Moja, treni ya umeme SRG. Mbili, tunakwenda wapi? Mikumi. Maana yake tunakwenda kuonyesha wanyama na kuonyesha watalii namna ambavyo Simba Sports, namna ambavyo nchi ilivyokuwa na vivutio vya kutalii. Kwa hiyo sisi tupo si kwa niaba tu kuleta furaha ndani ya Simba, lakini pia kuleta faida ndani ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ukisikia mtu anabeza hichi ambacho Simba wamekianzisha kwenda Mikumi, kauli kama hiyo kwako binafsi unaichukuliaje?
Jambo la kawaida, kuna Simba, kuna Yanga, kuna maisha yetu ambayo tayari sisi tumeshachagua, ambaye haya maisha hakuna mwenzio anaweza kuona kitu kizuri kwa mwenziwe. Kwa hiyo kama atatokea mtu atabeza, it's okay, lakini ukweli wenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikia. Ukweli watu wanaona. Sisi kwenye bara la Afrika, kwenye matamasha ya vilabu ndo waanzilishi. Hawa wengine wanakuja kubadilika kwenye majina tu. Wengine wanakuja kubadilika kwenye majina. Mwingine sijui anaita mimi Nyonzo, mwingine sijui mimi Ngombe, mwingine sijui mimi Mkugilo, lakini sisi ndo waanzilishi Simba Sports. Kwa hiyo sisi ndo master. Na hawa wengine walivyokuwa waoga, nakupa mfano mmoja, angalia, sisi tumesema tarehe ngapi? Hawa akina hawa wamesema tarehe ngapi?
Wakina nani hawa?
Hawa. Maana yake unapozungumzia hawa, maana yake kuna Adam na nani? Na Hawa. Mimi nasema Hawa.
Hawa wakina nani sasa?
Wewe nenda kasome, nimesema Mungu alivyoumba dunia, wa kwanza alimleta Adam, wa pili akamleta nani?
Hawa.
Mimi nasema akina Hawa. Sisi baada ya kusikia akina Adam tunafanya tamasha letu tarehe 3, wao akina Hawa wakaamua kufanya juma ngapi? Maana yake wanataka kukopi kile ambacho sisi tulichokitengeneza.
Kwa maana hiyo kwamba hawa wanakwenda kukopi kile ambacho mmekifanya.
Ndio kweli. Sisi tukileta wanamuziki na wao wataleta. Sisi tukifungua mageti saa 7 na wao watafungua saa 4. Maana yake wao walichofanya ni kuweka mtego, kuangalia namna ambavyo watangulizi wataalamu wa mambo wanafanyaje na sisi tufanye.
Okay, kitaalamu kitu ambacho mnakwenda kukifanya tunasema ni sports tourism, michezo na utalii. Unafikiri sports tourism, michezo na utalii inakwenda kuwanufaisha vipi klabu yako ya Simba Sports Club na mashabiki kiujumla?
Moja, tunaamini tunaendelea kuitangaza brandi yetu kama ya Simba. Lakini leo tunapokwenda kufanya jambo kwenye eneo la kiutalii, maana yake tunakwenda kubrandi zaidi. Tunapokwenda kule tutakutana na watalii, watapiga picha na mashabiki wa Simba, watafanya kila jambo ambalo wao wakishafanya yale mambo, mwisho wa siku, kwa sababu dunia inaongozwa na nini? Na mitandao ya kijamii. Maana yake jamii itakwenda kujua kuna Simba jina na kuna Simba OG. Kwamba leo tumeshuhudia Simba jina kwa maana Simba Sports, tumekwenda kushuhudia na Simba mnyama OG. Maana yake tunakwenda kutangaza utalii. Na hii faida sio mwaka huu, tulianza mwaka jana wakati tulipokwenda kufanya nini? Tourism katika mlima Kilimanjaro, ndio mlima mkubwa kwenye bara nini? La Afrika. Tulikwenda na kibegi kule. Faida iliyopatikana katika kile kibegi, nendeni mkaulize bodi ya utalii. Na ndio maana bodi ya utalii kwa kile tulichokifanya mwaka jana, faida wamekujua mwaka huu mapema, wamegonga mlango. Kajula, mwaka huu tunafanyaje?
Kwa unaweza kusema nani amemapproach mwenzake? Ni Simba kwa bodi ya utalii ama bodi ya utalii kwa Simba?
Hapo mwanzo tulianza sisi kwa approach bodi ya utalii. Bodi ya utalii wakaona mbona jamaa anafanya hivi? Namna ambavyo walivyotrend na walivyoleta faida kwa taifa, mwaka huu wameamua wao wenyewe bila kugongewa hodi. Na niwahakikisheni, wapongeze sana bodi ya utalii, wanafanya kazi nzuri.
Na kwa tafsiri hiyo ni kwamba Simba ina ushawishi mkubwa sana, na ndio maana pia hata msimu huu wameona mwende mkakolaborate pamoja.
Ni kweli, na hii si kwa sababu tu ya bara. Mwaka jana tulivyokwenda kwenye mashindano ya Mapinduzi Zanzibar, tulifanya utalii. Tulikwenda katika vivutio vya kitalii vya Zanzibar. Sisi kusudio letu si kwa sababu tu ya Simba, lakini kwa sababu ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hapo hapo tukisalia kwenye Simba Day, mpinzani ambaye anatajwa ni APR, APR ya hapo Rwanda. Kuna watu wanasema kwamba ni kwa nini mmekwenda kuchagua timu ambayo haina uwezo mkubwa, yani walitamani kuona jina kubwa. Kwa mfano labda wangeona Mamelodi Sundowns, Wydad Athletic Club, Raja Casablanca, AC FAR Rabat, RS Berkane, Orlando. Wanasema APR ni timu ya kawaida tu.
Kwanza nisithibitishe hizi taarifa kwa sababu naamini kwamba taarifa za Simba zinatolewa katika vyombo vya habari vya nani? Vya Simba. Lakini niwaambie tu, APR anacheza klabu bingwa barani Afrika, ndio mashindano makubwa katika upande wa vilabu vya Afrika. Leo unaidharau kwa lipi? Kwenye ratiba APR itarudi. Maana yake yawezekana APR akacheza na Azam katika mashindano klabu bingwa barani Afrika. Udogo wa APR uko wapi? Au kwa sababu tumepakana nao? Mimi naamini kama kweli management ya Simba wakaamua timu ikawa APR, no doubt. Dhamira ya Simba ni nini siku ile? Dhamira ya Simba katika ile mechi ya Simba Day sio kwenda kushindana. Dhamira ya Simba ni kwenda kuonyesha wachezaji tuliowasajili mwaka huu ni hawa.
Ndio.
Sio vizuri. Sasa hawa watu ambao wanaishi katika mechi kama zile kwenda kwenye mashindano ruksa. Lakini sisi wana Simba, akija APR tuko tayari, akija Lion tuko tayari, akija Kaizer Chiefs tuko tayari.
Na kwako binafsi unaamini APR ni kipimo sahihi kabisa?
Nimesema mapema, kwanza sijathibitisha hizi taarifa, lakini cha pili nikakubali uwezo wa APR kwa sababu nimejua ni moja ya timu ambayo inashiriki mashindano makubwa barani Afrika. Shida sisi tuna umimi, shida sisi tunajenga dharau baadhi ya mambo, lakini mimi naamini tunapokwenda kwenye tamasha la Simba Day, timu tunayokwenda kukutana nayo hatuendi kushindana nayo siku ile, ni siku ya sikukuu. Maana yake tunatafuta mtu ya watu kuweza kupata nini? Burudani.
Na hapo hapo APR wanatajwa, bila shaka tutasubiri taarifa kamili, lakini timu ambayo inazungumzwa ni APR. Bwana, tumeona Simba Sports Club mmeweza kucheza mchezo wa kirafiki kwa mara ya kwanza, japo awali kulikuwa kuna matokeo yanapitishwa, sijui Simba amefungwa 6. Nadhani ulikuwa unaziona zile story mtandaoni, lakini kwa mara ya kwanza mmecheza na timu ya El Canal, mmeshinda mabao 3-0. Lakini hapo hapo bado watu wanasema kwamba mmeenda kuchukua timu daraja la chini kabisa huko.
Sisi tuko kwenye pre-season, sisi hatuko kwenye mashindano, na ndio maana ukiangalia historia ya jana tumecheza dakika 120. Hii kuonyesha namna ambavyo sisi tulivyokuwa nia na mazumuni, mwalimu kwenda kuangalia kile ambacho alichokifanya ndani ya wiki mbili kwa wachezaji wake wamepokeaje. Nini maana pre-season? Maana pre-season ukiachia maana nyingine kwenda kubrand timu yako, lakini kimsingi mwalimu kwenda kuangalia kile ambacho nilichokifanya ndani ya wiki mbili kimekwenda vizuri, kimekwenda sawa sawa. Hiyo ndio dhamira. Hatuja kwenda kule kumtafuta mtu kushindana naye, sisi tupate ubingwa. Lakini watu wa Swahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, na mtoto mkaidi msubirie siku ya Idi. Akileta jeuri unamwambia leo uli na wala ufanyeje uvae. Tutakutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa wenye mita 105 unaingiza mashabiki 60,000. Tutaenda kukutana Zaita Jazi na Vijana Jazi.
Na hiyo ni hii unatuma kwa nani sasa? Unasema tutakutana tarehe 8, nani hao ambao unatuma?
Slogan yetu tunasema ubaya ubwela, ubaya ubwela. Tunaongeza na neno la Kizaramo tunasema Adile kaja, Adile kaja. Yaani Adile ni yule amekuja. Balaa aliishi kwa balaa, balaa aliishi kwa balaa. Sisi tunataka kuwafunga watu midomo, na ndio maana leo asubuhi niliwahi kusema na nitaendelea kusema, ikiwezekana kanuni za mpira zibadilike kwenye dakika. Sasa hivi Simba tunapiga dakika 120. Sasa dakika 90 tutanyanyasika. Nimuombe sana mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, kakaangu yule bwana, namkubali sana utendaji wake mkubwa, Almas Kasongo. Bodi ya ligi sasa hivi imetulia, kamati zake zinafanya kazi vizuri, zinafanya kazi sawa sawa. Kamati alizoteua zinajua haki, kamati alizoteua zinajua batili. Ikiwezekana kama kanuni zinaruhusu, tutoke kwenye dakika 90 twende kwenye dakika 120. Sisi tuna vijana wana energy kubwa ya kupambana. Brother imetwangwa dakika 120. Watoto wametoka pale kama hawajacheza mechi. Unajua, unanikumbusha nyimbo ya mwanamuziki mmoja anasema, sisi si vilima tutakutana, wao ni pipo tutaonana. Sisi si vilima tutakutana, sisi ni pipo tutaonana. Hapo katika uwanja wa kisasa uliojengwa na serikali, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya hayati Benjamin William Mkapa akiwa rais, waziri akiwa Mheshimiwa Juma Kapuya. Hatutani brother, tuko serious. Tuko katika kurudisha matumaini ya Simba yaliyopotea ndani ya miaka mitatu. Tumekwenda kusajili wachezaji wenye quality kubwa, wachezaji ambao wana talent kubwa. Moja ya vigezo ukiachilia umri, talent zao ambazo tumechukua kutoka katika mataifa yao, hawa vijana wanatumikia mataifa yao. Kuna mtu mmoja ukimtaja mule Simba anaitwa Charles John Ahoua,
Jean Charles Ahoua.
kiumbe pekee ambacho Mungu ameteremsha katika nchi ya Ivory Coast sasa hivi kiko Tanzania. Ligi ya mwaka huu rekodi aliyoiweka haijawahi kuwekwa zaidi ya miaka 30 kwenye ligi ya Ivory Coast.
Acha bwana we Kisugu.
Msimu mmoja goli 12 assist 9. Hamna kiumbe aliyewahi kufanya Ivory Coast.
Kisugu, acha bwana kutudanganya bwana.
Hamna. Mimi naongea kwenye TV3, watu wanakwenda kunisikia. Mtu kama ana data kutafuteni aseme Kisugu kadanganya. Ligi moja ndani ya miaka 30 mwamba mmoja kufunga goli 12 assist 9 hakuna.
Unataka unaimba wakina Azizi, wakina Pacome.
Mmoja tu. La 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 la. Nyamaza kulia ndio kilimwengu, kautulie ushukulumu. Tutakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Na hapo hapo kocha Fadlu ameonekana kuwasifia wachezaji wa Simba, anasema kwamba yes, kile ambacho amekifundisha kinaenda bie. Kwako kama shabiki ukisikia hivyo, nini ambacho kinakuja akilini mwako?
Kazi ya mtu ni kufurahi, hususan akipata maneno mazuri kutoka kwa baba yake. Mtu aliyepewa dhamana katika technical bench ni kocha Fadlu. Mtu ambaye anatakiwa kutupa sisi maneno mazuri ni kocha Fadlu. Yeye mwalimu kama amesema, sisi tusemeje? Kazi yetu ni kubwa moja tu, wana Simba, kuendeleza utamaduni wetu, kuonyesha mahaba juu ya timu yetu.
Sawa sasa bwana, mimi nataka tumalizie hapa interview yetu hii kwa sababu ni tamu na natamani kweli kweli tuendelee kuzungumza. Mimi nataka tugusie urejeo wa Haji Sunday Manara. Huyu alikuwa ni afisa habari wa Simba zamani, lakini sasa yuko Young Africans na amemaliza kifungu chake, mwanaume amerejea. Nataka kwanza kwako uweze kuzungumza urejeo wa Haji Sunday Manara, unafikiri atakwenda kuwasumbua Simba Sports Club?
Unapozungumzia Haji, kwanza mimi ni swaiba wangu wa karibu sana Haji. Lakini Haji anajua yeye ni Yanga, mimi ni Simba. Moja ya asili ya watu hawa wana utani wa nini? Wa jadi. Hakuna mwanadamu mwenye akili timamu anaweza kutishwa na kinyago alichokinunua.
Acha bwana wewe.
Leo unasema sisi Simba hatutishe Haji, hatutishije wakati sisi wenyewe ndio tumtengeneza?
Kumbe Simba ndio imemtengeneza Haji Manara.
Ndio. Kuna historia nyingine hazistahili kuzungumzwa, lakini Haji bila Simba asingekuwa Haji.
Haji bila Simba asinge.
Asingekuwa Haji.
Okay.
Na nimwambie Haji, jana amejitangaza yuko huru, sio kweli.
Kiaje tena Kisugu wametoa kabisa taarifa. Clifford Mario Ndimbo amesema amelipa milioni 10 na sasa hivi ni ruksa kabisa.
Nendeni mkamsikilize vizuri Ndimbo. Kuna adhabu mbili, kuna milioni 10 na kuna miaka 2. Wakati anahukumiwa mara ya kwanza miaka 2 na milioni 20. Bugatti hakukubaliana na hukumu, akaenda akakata nini? Rufaa. Alivyokata rufaa, rufaa yake kwa ikaja akafanyaje? Ikapunguzwa nini? Adhabu. Swali moja ajiulize mwandishi. Swali moja tuliulize mwandishi. Adhabu inaanzia wapi? Mwanzo alipopewa hukumu au alipokuja kukatia rufaa? Wapi inaanzia? Haji isidanganye. Haji bado. Sio bado ya tarehe tu, bado hajatumikia adhabu yenyewe. Kwa nini alifungiwa kwa sababu gani? Alifungiwa kwa sababu asijihusishe na mambo ya football. Hivyo unakubali aje katika kipindi chote miaka 2 hajajihusisha na mambo ya football? Wewe mwandishi unakubali?
Hebu nikumbushe labda tukio ambalo
Kabla kukumbusha, wewe unakubali aje? Si unamjua? Wewe si mwandishi wa habari?
mimi naona
Si unafuatilia habari?
ndio kabisa.
Kwa mujibu wa taratibu za mpira wa miguu, Haji Sunday Manara aliwahi kutumikia adhabu hiyo ambayo aliadhibiwa?
Mimi naona kama sawa tu, yani kama katumikia.
Mimi naona. Kwa hiyo huna uhakika. Sasa mimi nakwambia katika uhakika, unaenda kumwambia Haji, Kisugu ameongea mzalamo mwenzako, kama wewe unanongwa naye ananongwa. Yeye katoka Msolo, mimi nimetoka Shungubweni. Kifungo chake bado hajaanza sio bado tarehe, hajaanza kukitumikia.
Kwa hiyo hapo hapo kwa mfano Haji akianza kazi, kuna namna yote mashabiki mnaweza kaenda kushtaki
Sio mashabiki, mimi. Usiwaingize watu katika mzozo mwingine, mimi.
Wewe mwenyewe.
Hili jambo jepesi mimi naliweza hili.
Kwa hiyo unaweza kaenda kupeleka kule malalamiko.
Tutakwenda kupeleka malalamiko, tutakwenda kupeleka ushahidi kwamba wakati nyinyi mmemhukumu asiuingilie mpira, Haji alikuwa anafanya haya haya haya. Yako matamasha Haji amekwenda kuyafungua kwenye mpira,
Lipi kama hilo Kisugu hilo?
Yapo.
Hata moja mashabiki wanaokutazama na wapenzi wa TV3 waweze kujua.
Brother, nasema hivi yapo, kwa sababu hili jambo la kisheria mimi nawasubiri kamati. Niko kimya, najipanga. Bahati nzuri jana mimi nimemsikiliza vizuri, nikaenda kukaa na wanasheria wangu, tumeshapanga mikakati, tunasubiri kamati nini maamuzi yake katika haya.
Haji Manara hapana.
Bado hajaanza kutumikia adhabu.
Bwana Kisugu, mimi nashukuru sana, lakini maliza neno lolote kwa mashabiki wa Simba.
Kwanza niwapongeze kwa mahaba makubwa juu ya timu yetu. Naamini kwa taarifa nilizokuwa nazo mpaka sasa hivi treni ya SGR Bewa tulizopewa zimejaa. Jamani, tunaamini kweli kila mmoja anatamani kwenda kuipa support timu yake, lakini lazima kuna muda mwingine tukubaliane na hali halisi ya mambo namna ilivyotokea. Niwapongeze sana wana Simba, niwashukuru sana wana Simba, lakini niwaambie tayari tiketi za Simba Day ziko mtaani na watu wanazigombania. Waswahili wanasema chelea chelea utakuta mwana si wako. Usisubiri muda mwana Simba, twendeni tukaweke rekodi. Sisi ndio wataalamu wa kuweka rekodi kwenye football kwenye nchi. Twendeni tukamalize tiketi kabla ya siku 5 siku haijafanyaje, haijatimia. Na kesho niwaambie watu wa Morogoro, unapoona msafara wa Simba unapita, basi jua na tiketi zipo. 5,000 unapata, 10,000 unapata, 30,000 unapata, za 200,000 zimeisha.
TV3, TV3, game on.